Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Islam, kusudio la kufika leo siku hii ya Jumamosi, kwanza ni kuambia ndugu zangu wale ambao kwamba wanafuatia darsi ile ya Jumapili baada ya Maghrib kwamba kesho sitokuwepo kwa sababu ya dharura. Nitarauka alfajiri baada ya sala, tuna safari. Kwa hiyo sitokuwepo katika darsa hiyo kwa kesho, lakini Jumapili kufuatia tutakuwepo insha Allahu taala, ikiwa Allah ametupa umri na afya. Ama kwa sasa hivi tukumbushane hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tupate faida na hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, alaikum bin nasalani, alaikum bin nasalani, hadithun sahiha. Hadithi hii ni hadithi sahihi kabisa. Mtume anahusia masahaba zake jambo zito, jambo ambalo leo Waislamu na asiyekuwa Muislamu ulisubiria akaambiwa na daktari hospitalini, lakini sisi Waislamu alituambia hili Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 1444 ishatangulia. Anawaambia masahaba na umma wa Kiislamu, alaikum, shikamaneni, binnasalani, kwa kutembea kwa mguu. Hata kama unaye farasi, hata kama unaye ngamia, hata kama unaye punda zama hizo na sisi leo, hata kama unayo pikipiki yako, unalo gari lako, unayo tiketi yako, Mtume anawahusia masahaba tuwe navyo vyote hivyo, lakini shikamaneni na kutembea kwa miguu yenu. Annasalan maana yake wanachuoni wanasema asara'anu fil mashi, ni kutembea kwa haraka haraka, yaani usitembee goigoi, dakika 5 zote unatembea hapo mpaka hapo kwenye geti la msikiti zinaisha. Unaweza tumia dakika 10 kwa mguu wako hapo mpaka feri, 10 minutes ushafika feri. Huu ni wasia wa Mtume kwa masahaba zake na Waislamu. Kuna faida gani ndani yake kutembea kwa mguu? Mpaka leo tusubirie daktari akwambie fanya mazoezi ya kutembea asubuhi asubuhi, kwa sababu umejaa pressure, umejaa ulcers, umejaa kansa, umejaa sijui nini, kwa sababu tumeharibu afya zetu. Ukishatoka mlangoni unamwambia pikipiki, hebu songea nyuma, mimi siwezi kuruka hapa. Bodaboda arudi nyuma nyuma, kuchukulia hapo kwenye kizingiti cha mlango. Hii hatari. Tupande vipando, lakini tutembee kwa mguu kwa wasia wa nani? Wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam Ibn Qayyim Al-Jawziyya anasema katika kitabu chake Tibu Nabawi, min ihda asbabi hifdhi siha, miongoni mwa sababu za mtu kuhifadhi afya yake, an yataahada almashyu, afanye zoezi la kutembea, ajipe muda wa kutembea bila ya kipango. Unatoka shughuli zako, hebu jaribu dakika 5 6, tembea kwanza kwa mguu. Hii ni moja ya sababu ya kubakisha nini? Afya. Kwa hiyo wale ambao kwamba wana tatizo la pressure wasitafute tiba kubwa na watembee kwa mguu, hebu wafanye mazoezi ya kutembea kama hii pressure tabaki, kwa sababu pressure inasababishwa na damu kuwa nzito, inasababishwa na damu kuchanganyikana na mafuta, inasababishwa na mishipa ya kusukuma ya kupitisha damu ikawa imeziba kwa sababu ya takataka za ghasia mbalimbali. Kwa hiyo ukitembea vitu hivi vinakuwa barabara. Kwa watukufu Waislamu, insha Allahu taala, kwa leo insha Allah tupate hadithi hii ya Mtume. Hebu tufanyeni matembezi. Ikiwa hatuna muda wa kutembea, basi ile time unaenda kazini, toka mapema kidogo.
Kama ulizoea natoka nyumbani saa 12 na nusu kwa sababu naabiri kipando, hebu toka saa 12 kamili, hiyo nusu saa itumie kwenda feri kwa mguu. Labda ukisikia hivyo watu wa bodaboda wanachukia, lakini hapa tunazungumza masala ya kiafya, wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kisha annaslanu, kutembea kwenyewe sio kule kwa polepole, asra'u fil mashi, mtu atembee jasho limtoke kidogo. Hii ni hadithi sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Insha Allah taala darsa letu la alamu jin tutakuwa nalo Ijumaa pili kufuatia baada ya kesho, ikiwa Allah atatupa siha na ikiwa umri wetu bado upo. Kwa hiyo nasaha kidogo, Allah tuwafikie kila kheri, atukubalie tauba zetu, atukubalie ibada zetu zote, zile kubwa zake na ndogo zake, zile za siri na za dhahiri. Allah tunakuomba pamoja na udhaifu wetu tukubalie ibada zetu sasa. Wa akhiru da'wana alhamdulillah.